Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi ni kuhusiana na draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike siku ya leo tumeweza kushuhudia draw hiyo imeweza kuongozwa katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo, na moja ya watu mashuhuri, mkurugenzi wa mashindano ya Kafu Samson Adamu aliweza kuongoza draw hiyo akisaidiwa na nguli wa Ivory Coast, huyu si mwingine ni Abdoulaye Traore, na tayari zoezi hilo limeweza kukamilika. Na siku ya leo Watanzania wengi wana mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wakisubiria kuona ni timu gani ambayo itapangwa na Simba Sports Club. Unavyoambiwa cha kwanza fahamu, tuliweza kushuhudia Simba waliweza kuwa Group A wakiwa vinara wa Group A, basi waliweza kuongoza mbele ya timu kama Al Ahly, lakini fahamu Mamelodi Sundowns wao walikuwa vinara wa kundi B na nafasi ya pili katika kundi lao ilikamatwa na CR Belouizdad. Na ifahamike Wydad Athletic Club, yani wao walikuwa vinara wa kundi C na nafasi ya pili ikaenda kwa Kaizer Chiefs, huku Esperance de Tunisia wao walikuwa vinara wa kundi D na nafasi ya pili ikaenda kwa MC Alger. Sasa fahamu katika kanuni za mashindano haya zinasema kwamba washindi wa kwanza hawakutani, watakutana na washindi wa pili kutoka grupu tofauti na lile ambalo mtu alikuwa mshindi wa kwanza. Na siku ya leo tumeweza kuishuhudia draw hiyo imeweza kuongozwa safi sana. Nafahamu kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia draw ilikuwa kama ifuatavyo. Timu ya soka ya Mamelodi ndio watakaocheza mchezo wa kwanza, na mchezo huu Mamelodi watacheza wakiwa ugenini na watacheza dhidi ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Kwa maana nyingine tunashuhudia bato kali kutoka kwa kocha Pitso Mosimane na wa South Africa wenzake. Lakini fahamu mechi ya pili itakuwa ni timu ya soka ya MC Alger. Hawa MC Alger watakuwa nyumbani wakiwakaribisha timu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, huku timu ya soka ya CR Belouizdad wao watacheza na Esperance de Tunisia. Turudi kwa Simba Sports Club ambayo tunaiangalia Watanzania wengi. Simba wao wameweza kupangiwa na Kaizer Chiefs ya nchini South Africa, na ifahamike Simba Sports Club watacheza mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Ifahamike Simba kwa sasa tunaona ni moja ya klabu tishio sana, lakini hii ni robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafahamu Kaizer Chiefs katika msimamo wa kule nchini South Africa, basi fahamu wao wameweza kucheza michezo 24, wanakamata nafasi ya 9 katika msimamo ule wa SuperSport ya ligi kuu nchini kule South Africa. Wameshinda mechi 6, wamesare mechi 10 huku wakifungwa mechi 8 na wana pointi 28 na wanakamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu nchini South Africa. Huku Simba wao ndio vinara katika msimamo wa Vodacom Premier League wakiwa wamecheza michezo 25. Kwa upande mwingine wameshinda michezo 18. Tunaona Simba wamesare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Kwa upande mwingine Simba ndiyo vinara wa msimamo wa Vodacom Premier League. Kwa hiyo Simba kwa sasa ifahamike watakutana na Kaizer Chiefs katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja ya mchezo safi sana ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ni moja ya klabu tishio na tunaona hata katika viwango vile vya soka inakamata nafasi ya 13 katika timu zile 30. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 14 au tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2021, na mchezo wa pili utachezwa tarehe 21 au tarehe 22 mwezi Mei katika uwanja wa Mkapa nchini Tanzania. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa Simba Sports Club kwa kupangiwa timu hiyo. Sasa kama ulikuwa nasi umeweza kutufuatilia, dondosha maoni yako kwa upande wako, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika mechi hizo? Asante kwa kuwa nasi, alamsik.